Bishop Zablon George Lusana. Ninafanya kazi na kanisa la New Life Outreach chini ya mwasisi na mwanzilishi ndugu yetu Dr. Egon Faki, ambao makao makuu yako hapo Arusha. Mada yetu kama ilivyokwisha kutambulishwa kwamba kuna haja ya kuombea mipango yetu, na mimi ninataka nizungumze habari ya hiyo mada kama jinsi ambavyo imetajwa na kutamkwa na mwongozaji wetu. Kitu cha kwanza pengine tunapozungumza maombi katika Wathesalonike ya kwanza ile sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 18 unasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Na kabla hatujaingia kwenye ile mada, pengine ni muhimu kujua maana ya maombi. Watu wengi katika maombi wameeleza, wasomi wa Biblia, lakini waombaji wameeleza maana ya maombi. Wengine wanasema maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu, unaongea. Lakini wengine wameenda zaidi, wanasema maombi ni njia ya wewe na mimi kutufikisha kwenye kile kiti cha enzi, kwamba hakuna njia yoyote ile inayoweza ikamfikisha Mkristo ama mtu aliyeokoka kwenye kiti cha enzi bila maombi. Wameenda zaidi kwamba mtu wa Mungu, njia pekee itakayomfanya ama itakayokifanya kiti cha enzi akiwe na utulivu ama kumsikia ni kupitia njia ya maombi. Na wengine wanasema maombi ni mlango wa mtu wa Mungu kukuingiza katika uwepo wa Mungu. Mtu wa Mungu, tunapotaka kuingia katika uwepo wa Mungu ni lazima tutumie maombi. Sasa mada yetu inasema kwamba je, kuna haja ya kuombea mipango yetu? Ni mada njema na nzuri sana. Kuna mambo mawili mahali pale, kuna maombi halafu kuna mipango. Na kwa sababu tumesema kwamba maombi ni mlango wa mtu kumwingiza katika uwepo wa Mungu, lakini pia maombi ni ufunguo pia unaomruhusu Mungu aingilie kati mipango yetu. Moja kwa moja ni lazima tuelewe kuwa hakuna mpango unaoweza ukafanikiwa kwa mtu wa Mungu anayenisikiliza, kwamba unaweza ukafanikiwa pasipo kuomba. Na ndivyo ilivyo kiimani kabisa, kwamba ni lazima mipango yetu tuwe watu wenye mipango mizuri, watu wenye maono mazuri, watu wenye ndoto nzuri, na tupangilie. Lakini tunahitaji maombi ili ndoto zetu, ili mipango yetu iweze kufanya nini? Kufanikiwa. Kwa hiyo tunaposema maombi yetu, tunapopanga na kuketi, tunaketi chini, tunaweka mipango yetu, iwe kwenye familia, iwe kwenye maisha ya kila mmoja binafsi, iwe mipango ya kanisa, iwe mipango ya serikali. Na ndio maana sasa hivi sisi ni waombaji, tunaombea. Unaponisikiliza mtu wa Mungu, mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya kumwombea rais, ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kanda ya Ziwa, kuombea rais, kumwombea rais na wasaidizi wake. Kwa hiyo ili serikali yoyote inayomjua Mungu sawasawa, Mungu ndiye anayefanikisha mipango yetu. Na ndio maana wana Biblia inafika mahala fulani inazungumza, inasema kwamba sisi tunaweza tukaandaa pamoja na mioyo yetu, lakini anayekamilisha maandalizi yetu ni Mungu. Kwa hiyo ni lazima kwenye maisha yetu, ni lazima ili mipango yetu iwe thabiti, ifanikiwe mbele za Mungu, tunahitaji maombi.
Tunahitaji maombi, lakini tunahitaji kufanya kazi. Mipango yetu tuliyoipanga lazima tuingie kufanya kazi huku tukimomba Mungu. Na sasa msikilizaji wangu, kuna shida kubwa, watu wanaambiwa tu kwamba pokea, pokea gari, pokea. Sasa unauliza, hakuna mpango, hakuna kazi. Ile ni kama usanii. Na kwa sasa hivi kipindi hiki ni kigumu kidogo, kwa sababu najua watu wengi, mimi ninasema sijui kwa sababu ya kukosa ufahamu, kukosa theolojia, kukosa uelewa wa kibiblia. Watu wengi wanakimbia kwa sababu tumetengeneza watu ambao ni wazembe aidha kufikiri na kufanya kazi. Lakini ukitazama hata wakati wa Paul alitahadharisha jambo hilo. Kulitokea wimbi la watu wapendwa, wanafika tu, wewe ni mpendwa wangu, wewe ni mpendwa wangu, wanazunguka huku na huku, wanazunguka bila kufanya kazi, ili mradi mpendwa, alafu anasubiria muda wa chakula. Muda ukishafika wa chakula anaingia kama mpendwa. Sasa Paul akasema kwamba jamani, asiyefanya kazi hata kula asile. Kwa hiyo ni vyema tuna maombi, lazima tuombe na ni lazima tutibue mambo, lakini ili tuweze kufanikisha mipango yetu, kuna lazima tufanye kazi, kuifanyia kazi ile mipango, lakini lazima tumuulize Mungu kwamba Mungu tufanikishe na utusaidie katika jambo hili.